Mmoja katika wanavyuoni wa malezi asema hatari ya kufuata ada na mila inakufunga akili ikakosa wewe kuwa na uwezo wa kufikiria, ukawa fikira zako ni pale tu ulipozoea kwamba hili hufanywa hivi. Kuna mzazi mmoja alikuwa katika hali mbaya ya magonjwa, akachelea kwamba ni mwisho wa maisha yake. Alikuwa na nyumba kasri kubwa amelijenga, akawachukua watoto wake watatu, akawaambia, hii nyumba nitampa zawadi yule ambaye ataweza kujaza rumu katika rumu hizi, kila mmoja nitampa rumu moja, ajaze rumu ijae tele, iwe haina nafasi. Yule atakayeweza kujaza mapema rumu yake ikajaa, huyo nitampa zawadi. Mmoja alianza kubeba michanga yote ya mji ule akienda kujaza kwenye rumu. Akifika saa 5 ya mchana taabani, hana uwezo tena. Mwingine akawa yuwakusanya maboksi nini ili rumu ijae. Alipowafikia wale wawili, huyu amefika nusu, yule amefika robo, akamkuta kijana yule wa mwisho yuko mlangoni, akamwambia, wewe hata hujajaza? Akasema, utakapofika ndani ya rumu yangu tayari utakuta nimejaza. Kumbe yule kijana amechukua taa ya kahrabai ile ya presha. Yule mzee kuifika mlangoni akaiwasha taa ile, rumu ikajaa mwangaza. Si muhimu ni ijae, yake ikajaa kwa mara moja, rumu yote ikawa inang'ara, mwangaza mkubwa. Baba akasema huyu anastahiki zawadi. Kwa nini? Kwa sababu aliweza kutoka kwenye fikra kwamba kujaza nkujaza vitu tu. La, itachukua muda gani kama wewe mwanadamu jirumu hilo la kasri ujaze kwa mara moja kwa masaa kadhaa? Lakini angalia alipotoka kwenye fikra, sio lazima kujaza vitu, nitajaza mwangaza. Huyu aliweza kufaulu. Nimekusudia khutba hii kwamba katika matatizo tulionayo sisi, mara nyingi tumeacha kutumia fikra zetu, na ndiyo pale unapoona atakayekuja kuzalisha katika jambo, hata kwenye shirika au katika shule au kiwanda, akazalisha jambo jipya zaidi, atapigwa vita. Lengo aboresha, aleta maendeleo, lakini kwa kuwa akili za watu zataka kubaki vile vile tulivyokuwa, na wakati wote unapokuwa na akili ya kubaki vile vile, ndipo pale tunapopoteza nafasi ya maendeleo. Hata masala ya muamala katika maisha yetu umekuwa mbaya kwa sababu twaishi kiada, kimazoea. Mfano, wanadamu katika maisha yao leo wamezoea mambo mawili, ima yes or no, naam am la. Sasa aona hakuna fikra nyingine zaidi ya hapo, lakini utakapotoka kwenye fikra hizi ya naam wala, ukaja fikra ya uwezekano kuwa kuna alternative nyingine yaweza kupatikana ya tatu, utakuta masala yako ya miamala yako imepanuka zaidi.